Mkuu wa wilaya ya Geita ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Geita, ndugu Cornel Magembe, amesema wilaya ya Geita imekuwa na matukio mengi ya mauaji, huku matukio hayo yakisababishwa kulipiza visasi, ushirikina pamoja na wivu wa mapenzi. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani kilichoketi katika ukumbi wa EPZ uliopo kata ya Bomba Mbili, halmashauri ya mji wa Geita, Magembe amesema tayari wameunda kikosi kazi kwa ajili ya kuweka ulinzi katika wilaya hiyo, huku akiwaagiza madiwani wanapokuwa wanafanya mikutano yao ya hadhara wawe wanaelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali yanayosababisha mauaji. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Geita, ndugu Constantine Molandi, amesema matukio ambayo yameendelea kutokea katika wilaya ya Geita yamekuwa yakichafua taswira ya wilaya, huku akiiasa jamii pamoja na madiwani kwenda kutoa elimu ndani ya kata zao.
Kwa kweli wilaya yetu haiko salama sana kwa sasa hivi kama ambavyo ilikuwa tumezoea. Pengine matukio ya mauaji yamekuwa mengi sana, na mauaji yale yanatokea mengine ya kulipizana kisasi, mengine si wivu wa mapenzi, mengine sijui ya imani za kishirikina. Sasa nitumie baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, tuna wajibu wa kufanya mikutano kwa wananchi wetu na watu mbalimbali walioko huko na kuelekezana, kuambizana kwamba sio sifa nzuri kwa wilaya yetu kwamba kila kunapokucha sisi tuna matukio ya ajabu ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya natoa wito kupitia waheshimiwa madiwani, tufike mahala tujisahihishe. Lakini mimi na kamati yangu ya usalama tumejipanga, tumefanya vikao jana na juzi, na hata leo nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa Kasambu, ambako sasa tumeamua kufanya training kwa maskari wetu kupambana na hiki kinachoendelea. Kwa hiyo nipitie baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kama kuna watu ambao bado wanadhani sasa wanaweza wakaendelea na matukio yanayoendelea ya mauaji, kuna watu maarufu wakata mapanga, kuna watu sijui wanafanya nini huko, wanafanya vitu vya ajabu. Sasa kiama chao kimekuja, na mimi nimetoka kule nimepasisha zaidi ya maskari 301 ambao tumewapa mafunzo kwa muda wa mwezi mzima kwa kazi hiyo tu. Kwa hiyo kupitia waheshimiwa madiwani hapa, lakini na wananchi waliomo humu na watakaosikia kwenye vyombo vya habari, tunaomba sasa yale mambo yalikuwa yanaendelea yakome na yaachwe kabisa. Swala la utulivu la wananchi katika wilaya liko mikononi mwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Utulivu wa wananchi, taasisi mbalimbali zilizoko katika wilaya hii ikiwemo na halmashauri. Kwa hiyo kama hakuna utulivu kwa wananchi, kama hakuna utulivu kwenye taasisi na asasi mbalimbali tulizonazo katika wilaya yetu, na kama hakuna utulivu kwenye halmashauri yetu, ni jukumu la ofisi yangu sasa kuona namna gani inapaswa isimame kwa uangalifu mkubwa kuhakikisha utulivu unapatikana. Niwatoe wasiwasi waheshimiwa madiwani. Ni kweli sio nyinyi, sio leo kusikia taarifa hizi. Nimefika, nimepata taarifa ya ujumla wake katika wilaya yangu. Na mimi nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako hii haijakaa sawa sawa, haina utulivu wa aina yoyote. Lakini kwa sababu hata ninyi sasa wenye halmashauri mmelisema hadharani, nafikiri labda pengine mtakuwa mnasimama hapa mnasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya unataka kutuvuruga, halmashauri yetu imekaa vizuri, sasa wewe umekuja juzi tu ndio umeanza kutuvuruga. Sasa mmesema wenyewe na watendaji wenu wamesikia, mkurugenzi ambaye ni kiongozi wao mkubwa amesikia, wala watu hawakutaka kwenda chumbani kujifungia na kusema kwa usiri, wamesema hadharani kwa uwazi. Sasa na mimi nikwambie tu Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, kupitia baraza hili, nilikuwa bado ninafanya mambo mengine kwa sababu majukumu ni mengi, lakini nimeanza kukutana na idara mbalimbali za utendaji za halmashauri. Sasa ninakwenda kukutana na halmashauri yote hiyo kama management, lakini Nakwenda kukutana na watumishi ambao sio management na nini, sio wakuu wa idara, lakini nakwenda kukutana na watumishi mpaka wa chini kabisa. Na ratiba hiyo imepangwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia katikati ya wiki hii ninaanza kufanya hivyo, lakini kwa wiki ijayo na kuendelea ndio hapo sasa nimepanga ziara za kutoka kwenda kwenye kata zetu huko kwenda kujitambulisha mimi, lakini na kusema na wananchi juu ya mambo ambayo wanapaswa wayafanye kwa niaba ya serikali kama ambavyo serikali imeelekeza. Mwenyekiti, nitakuomba sasa, wakati madiwani wanaanza kujadili haya kama nilivyokuwa nasema, huu unawaelekeza mapema kwamba nendeni kwanza mkajigeuze alafu mje tuendelee. Maana sasa niliona madiwani wameshachemka, wametumia muda wao mwingi na wewe umetuacha tu tunaendelea. Kumbe unajua baadaye tuambie hamjajigeuza kuwa kamati. Kwa hiyo mwenyekiti, tutakuomba sana, lakini kwa sasa uniachie na ofisi yangu na mkurugenzi mwenyewe, na sisi tujaribu, kwa sababu ni wajibu wetu mimi na mkurugenzi kufanya kuwe na utulivu. Lakini ikishindikana, tutawaletea ninyi kwa mujibu wa kanuni na taratibu, mtachukua hatua kama ambavyo mmeniambia kuchukua.
Umesema umetoka kuongea na askari wetu wa Field Force pale Kasamwa. Kwa kweli hali ilivyo kwenye mji wetu tulikuwa tunaisikia mikoa mingine tu, lakini hapa kwetu sasa inaanza kututia hofu. Nafikia mahala uhalifu umetoka kwenye jamii ya kawaida unaingia sasa kwenye taasisi za kidini. Hii ni hali ambayo inatisha, na nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua unaweza, lakini liwekee mkazo. Inachafua taswira nzuri ya mji wetu wa Geita ama ya wilaya yetu ya Geita, ambayo huko nyuma ilikuwa ni kama vile unaingia Vatican, lakini leo kama vile unawazawaza kuingia Taliban, kwa wale wanaopajua Taliban. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla hujaingia ulikuta tunanong'ona nong'ona. Ukweli, moja ya mambo ambayo pengine yanaonekana kama hakuna utulivu kwenye halmashauri yetu, kuna wakati fedha zinaingia mpaka zinafika kwenye mradi, madiwani hawajui, hata diwani wa kata hajui. Leo namuuliza mkuu wa idara husika, hajui ni kiasi gani. Hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Wamesema madiwani hapa, hatukujileta. Katiba imeturuhusu sisi kuwemo humu na taratibu zinatutaka tufahamishane kila jambo. Haiwezekani Mheshimiwa Rais kaleta fedha mpaka zinafika site tunashangaa hizi zimetoka wapi. Hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinataka kutupelekea kukosa utulivu kwenye halmashauri yetu.
Kimsingi sisi Geita tunaingia kwenye media kila siku kwa matukio mabaya. Mara tumeua watoto, mara tumeua vikongwe, mara tumekatana mapanga, na jambo hili naona sasa linazidi kuwa kubwa. Na juzi tumeona mtu vyombo vinasema alilewa, akaingia kanisani akavunja vunja mpaka na kamera. Sijawahi kuona mlevi wa namna hiyo ambaye anajua hii kamera inarekodi, sasa anavunja na kamera, kuvunja, kuondoa ushahidi, anaingia kwenye tabernakulo, anavunja vunja ekaristi. Mimi nataka kusema tu ni kwamba wananchi wa Geita kwanza wawe watulivu, lakini ni vizuri kutoa taarifa kwa sababu tunaishi na hawa wahalifu kwenye jamii yetu. Tutoe taarifa, na kama kuna mtu anapanga njama aina yote ya kuondoa utulivu kwenye mji huu, sasa vyombo vifanye kazi yake ya uchunguzi ili kuweza kuwabaini watu hawa na kuwadhibiti mapema. Ni masikitiko makubwa na tumepokea kwa taarifa hii kwa masikitiko makubwa, lakini tunaomba pia wenzetu wa Katoliki wawe na moyo mkuu, walipokea hili kwa uvumilivu na naamini hivi serikali italifanyia kazi.